Farouk PA, mtu mdogo.
Ladies and gentlemen, have you heard about Farouk Kibet, the president's PA?
Sisi zote tuishi kama Wakenya. Kuna waenezaji wa mambo ambaye sio sawa, ambaye ni wa kabila. Tafadhali naomba nyinyi mkiwa Kenya tuishi kwa amani, tuishi kwa kupenda jamii wengine. Hata nimeona Mkristo mmoja ambaye ametuombea kutoka magharibi, na sisi wote tukiwa Wakalenjin, sisi tunasema tuwe Wakenya, tuache kuwa wakabila. Kabila ni jambo mbaya. Unaweza kupenda jamii yako, lakini pia penda Wakenya wengine. Lazima uwapende Wakenya ndipo Kenya iweze kwenda mbele. Tusishindane sana juu ya jamii, tushindane na matatizo ambaye tuko naye katika Kenya. Tuko na mambo mengi, tuko na ukosefu ya masomo. Hiyo ndio mambo tunataka kushindana naye. Afya tushindane naye. Lakini kweli wewe ukijitokeza kushindana na maneno ya ukabila, ati wewe ni shujaa kwa ukabila, sisi nataka kuambia hiyo maneno haitajiki na haina maana. Wakenya wawe kitu kimoja mbele ya Mungu. Wewe chukua jukumu lako, upende Wakenya wengine wengi.
Farouk Kibet is a very close ally and associate of the president, Honorable William Ruto. Watu wengi wanasema Farouk Kibet ni mtu wa mkono wa William Ruto. But Honorable Rigathi Gachagua, the former deputy president, told us that Farouk Kibet is like a co-president. Farouk Kibet ran the show behind the scenes. Have a look.
He says that I was fighting Farouk Kibet. Farouk Kibet is not a small man. He is a co-president in this country. Farouk Kibet runs the government. Everybody reports to him. The Inspector General of Police, the head of public service, cabinet ministers. William Ruto issues instructions to cabinet ministers through Farouk Kibet. Ministers tremble at his very sight. So, Farouk Kibet wanted to give instructions to Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua was elected by the people of Kenya alongside William Ruto. There is no way I would have allowed Farouk Kibet to give instructions to me. And let me tell you, Rogers, Farouk Kibet was trying to run my office, make appointments for people to come and see me. And initially, I thought it's okay, maybe that's how William Ruto wants us to work. Until I learned that Farouk Kibet was collecting money from people to come and see me, and I have nothing to give them in return.
Farouk Kibet is trending again. Farouk Kibet inasemekana alitoa Honorable John Bandi kutoka kwa red carpet akampitisha mbio mbio hapo kwa mchanga, na Wakenya wengi wame retweet that video involving Honorable Farouk Kibet and John Bandi, the CS of Treasury. Sijui kama umepatana hiyo video. I will play the video and then I want you to tell me, do you think Honorable Farouk Kibet mistreated or mishandled the CS? John Bandi inaonekana analetwa na bodyguards wake, and I think the people around John Bandi were very happy. Then from the blues, Farouk Kibet akatokelezea pale mbele ya red carpet na akachukua John Bandi mbio sana, mbio sana kama ya shamba boy kumpeleka kukaa chini. I want you to have a look at that video, then tell me. I want you to comment. Do you think Honorable Farouk Kibet was trying to secure John Bandi from the crowd, or Farouk Kibet was blocking the CS from accessing the red carpet? Have a look.
Why? Why?
Farouk Kibet amekuwa kwa visanga mingi mingi before. I can remember at some point Honorable Rigathi Gachagua was telling us that he was getting directives from Honorable Farouk Kibet on what to do. Na alikataa because Farouk Kibet was acting like the president and issuing instructions on what to do on rallies and presidential occasion and the like. Mpaka hata speeches ni kama Farouk Kibet ndiye ana call the shots in State House. Have a look at Rigathi Gachagua's speech, explosive speech, explaining why They had to part with William Ruto because of Farouk Kibet.
Even some people wanamsaidia kazi, mapie yake wanataka kuniamrisha mimi vile nitafanya kazi. Inawezekana? Hata bloggers ya president want to tell me what to do. Mimi mnanijua? Si mnanijua?
Farouk Kibet seems to be very, very powerful around William Ruto and the Kenya Kwanza government. At some point, when William Ruto was having a development tour of Uasin Gishu County hosted by Honorable Sudi in Ngeria, Farouk pushed the deputy president, Honorable Kithure Kindiki. They were opening that Ngeria TTI. Then William Ruto arrived with his delegation, the DP, some CSS, MPs, and the like. Then Kithure Kindiki appeared bored, and Farouk, hapo tu mbele ya cameras and everybody was watching, akatembea na he whispered some words to Professor Kithure Kindiki, the deputy president. And I can tell you, Kithure Kindiki moved immediately. To mean that after William Ruto, the next person in line is Honorable Farouk Kibet. Ama wewe unaona aje?
Yako na Rais Ruto ilianzia wapi?
Mimi sina tofauti na Rais Ruto.
Because all indications zinaonyesha kuwa mnaongea from
No, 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 no. Hapana. Ile nilikataa. Ile mimi nilikataa. Ni watu wako karibu na yeye kutaka kuniamrisha mimi na kunisomea kama mtoto. Personal assistant wake anataka kunisomea na kunipanga kazi. Mimi ni naibu wa rais, nimechaguliwa. Bosi wangu ni wawili, President William Ruto na wananchi wa Kenya. Hao watu wengine wako karibu na rais, hapana bosi yangu. Ati kama personal assistant yake anataka kunipangia kazi yangu, oh, enda fali, wewe usema hii, enda na huyu, hiyo siwezi kubali. Na hapo ndio kumekuwa na shida ya wale watu ambao wamezunguka rais, wanafikiria hao ni bosi yangu. Mawaziri wako karibu na rais, anafikiria anaweza niongelesha vile anataka, ama anisomee mimi, ama anipangie kazi yangu. Mimi ni deputy president, nimechaguliwa na kura na wananchi, na mimi niko na bosses wawili. President William Ruto ni bosi yangu, kile chochote aliniambia nifanye mimi nafanya. Hata akitaka kunisomea anisomee, akitaka kunikemea anikemee, ni bosi yangu, nitakubali. Bosi mwingine ni wa Kenya, wakiniambia tusikize ground, mimi nasikiza ground. Lakini siwezi kubali ile, siwezi kubali mimi. Ni watu wako hapo karibu na rais wanajifanya wao ni watu wakubwa sana, ati wanataka kunipangia kazi, wanataka kuniambia vile nitafanya, utatembea na fulani, oh, enda hapa, sijui usifanye hii, sijui rudishia huyu, oh, mbona watu wamezungumza hii na huku jibu, na ni watu tu wako hapo karibu na rais. Hiyo ndio nimekataa.
Maybe mheshimiwa last week.
William Ruto amepea Farouk Kibet a lot of space. Farouk Kibet is now starting to misbehave around the presidency, and that will out William Ruto going forward to 2027 general election. What's your take? Express your opinion in the comments. Give the video a like and subscribe. Thank you for tuning in. Road to 10,000 subscribers.